Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kocha, pole kwa kupoteza mchezo wa kwanza wa ligi ya wanawake dhidi ya Simba Queens. Tuambie kile ambacho muondoka nacho leo hii ikiwa ni mmepanda msimu huu kwenye ligi ya wanawake na namna ambavyo mnakwenda kufanyia kazi sehemu ambazo mmeona hazijakaa vizuri ili kufanya vizuri kwenye ligi ya wanawake.
Nashukuru kwanza, naitwa Ibrahim Muhimu, kocha au Mwanza Dada jina lao la utani. Mimi nishukuru tumeweza kumaliza mchezo salama, lakini ukikutana mkubwa ukakosea makosa mengi unaadhibiwa. Kwa hiyo umeona makosa tu ya vijana wangu ambao ni project wamefanya makosa, tumeadhibiwa, lakini walipokuwa wako makini walicheza vizuri na waliweza kumiliki. Kwa nini wameweza kuwa na makosa mengi kipindi cha pili? Timu imeingia alfajiri ya leo, kwa hiyo kukaa usiku mzima safari, walikuwa na uchovu. Kwa kadri muda ulivyokuwa unakwenda wakawa wanashuka. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, lakini ukicheza na mkubwa unajifunza mengi. Ushakuwa wamekomaa, wazoefu, wana wachezaji wa kigeni, lakini na sisi tunatengeneza Tanzania mpya. Umeona vijana wadogo, wasichana wadogo, wengine wako kabisa form 1, wengine wako la 7, lakini umeona mpira wacheza. Kwa hiyo wakipata mechi mbili tatu watakaa vizuri.
Sawa, maeneo gani ambayo pengine unakwenda kurekebisha na tutegemee nini kutoka kwa Bilo Queens? Kuna mechi nyingine pia tutaona Dar es Salaam.
Yaani marekebisho kwanza nitafika katika ofisi yangu, nimeambiwa kuna wachezaji wamezidi 6 ambao ni wa first 11. Kuna marekebisho kidogo ili waweze kucheza mechi inayokuja. Kwa hiyo kubwa ni hilo ambalo nikiwapata hao 6 basi tutaongeza na yale ambayo nimeona ili wao wasifanye tena makosa hayo. Lakini marekebisho ni kupata wale wachezaji 6 ambao leo hawakucheza kwa ajili ya kufanya marekebisho ya usajili.
Shukrani.
Asante sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.